Tena mtazamaji, katika sehemu yetu ya pili, na gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge leo alifika mbele ya kamati ya bunge inayohusika na masuala ya fedha kutetea baadhi ya kanuni ambazo alizozichapisha hivi majuzi kuhusiana na kiwango cha juu cha fedha mtu anastahili kutoa kutoka kwenye akiba yake ya kwenye ile akaunti ya benki. Ingawa gavana Njoroge alifafanua kwamba hatua hiyo inalenga kuimarisha usalama wa fedha, wabunge walimkashifu kwa kubuni sheria hizo na hata kanuni bila kulihusisha bunge. Miongoni mwa mapendekezo kwenye sheria hizo mpya ambazo alichapisha gavana wa CBK ni kwamba wateja wa benki hawataruhusiwa kutoa zaidi ya shilingi milioni 1 kwa siku kutoka kwenye akaunti zao.
Now, if your regulations, the way it is now, or your memos, or your circulars are not complied with by the banks, I can tell you, no court in this country will prosecute a bank manager who did not follow your circular.
In our view, those regulations, if they exist and you're implementing them, they are illegal or irregular. And we want you to make them, to regularize them through bringing your regulations to us. So what is so difficult in CBK bringing the regulations to Parliament and Parliament adopting them?
We have no problem with what you're doing, it's the way it is being done.
The question is, what fraction of our population are affected by this requirement? First, less than 0.7%, less than 0.7% of all bank accounts in Kenya have a balance of 1 million shillings or above. So 99.3% of bank accounts in Kenya have less than 1 million. So in that sense, they are capable of transacting below that threshold. For us in Kenya, we remain vulnerable to risks from money laundering and the financing of terrorism by virtue of our location. We know how we are located, the geography and the other, who are our neighbors and the oceans and things like that. Our advanced financial sector, we are much more advanced, so there are a lot more things that can happen quickly and so forth.